Awe, batisha ngoma sasa matafe. Ah, wewe. Bad Nation awe, batisha ngoma sasa matafe.
Bana, unajisikiaje kuwa mojawapo wa mashindano kama haya?
Yes.
Una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki wako?
Cha kwanza kama kawaida tunamshukuru mama kwa ajili ya kuruhusu sisi vijana kutumia platform yake. Bwana, lakini pia Crown kama Alikiba na wengine wote ambao sasa tumejitokeza kwa ajili ya kushiriki. Lakini kikubwa zaidi Bad Nation kwa ajili ya kuanzia kuonesha ubabe. Umeelewa? Na
Na mnaonekana mmepania sana.
Hatujapania, ni mpira tu. Uwezo ukiwepo unajua upanie. Yeah.
Karibu Tanzania.
Tanzania, a land of endless opportunities, stunning landscapes, and rich culture.
Join us at the Tanzania Business and Tourism Forum in Toronto.
Meet investors, businesses, and tourism professionals from both Canada and Tanzania.
Be inspired by the powerful story of Amazing Tanzania.
Filmed by President Samia Suluhu Hassan herself.
Canada.
Join us in this unique event.
Kwa tumekuja hapa leo tukiwa tunahakikisha tunaondoka na ushindi. Yes.
Unaona leo unapata ushindi mbele ya Shombo kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo inaonekana kuwa nyinyi kama Bad Nation mmejiandaje leo?
Tumefika hapa wote kwa sababu ni wagumu. Kwa hiyo tunaonyeshana ugumu zaidi hapo kwa sababu Bad Nation sasa unajua. Kama tumeshaitwa kabisa watu wabaya Bad Nation, na maana hapo tena ni ubaya ubaya. Unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Yeah. Yes.
Okay. Moja kwa moja kwenye haya mashindano una kipi cha kukizungumza? Kitu gani ambacho umejifunza?
No.
Kuna wasanii wengi sana. Wanasema wengine wamepata wachumba, lakini wengine lakini wengine wameokota okota vitu fulani. Kwa wewe kitu gani ambacho kimekuwa kigeni kwenye haya mashindano?
Actually sisi tulikuwa tunacheza hapa sana tunaona before hata ya Samia Cup, lakini hii kitu kimeonyesha kwamba vijana wanapenda michezo. Tunaendelea, ina maana serikali ikitia nguvu kwenye michezo, vijana watapata fursa nyingi kama hizi. Sasa hizi naona hapa kuna watu wanauza kiepe, kuna watu wanafanya nini na nini, kuna watu sasa hizi wanapata sehemu ya kwenda kuchill sasa na kuweza kutazama burudani kama hivyo. Endelea. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri na ni la kuendelezwa. Hii nadhani ni mwanzo, lakini najua kabisa kama tukiendelea vizuri, hii ni Samia Cup, lakini inawezekana hii Samia Cup ikawa na mwendelezo na ikawa jambo zuri kabisa.
Okay, umezungumza mazuri kuhusu mashindano haya.
Yeah.
Pengine kitu gani ambacho ungetamani kwamba kirekebishwe ili wakati mashindano mengine yanakuja kama haya, basi wengine wasipate bughudha kwa namna moja au nyingine?
No, nadhani ni utaratibu tu, na nadhani mambo mengine ni ushauri mdogo mdogo tu hapa. Nadhani tukipata pia mabenchi mazuri ya watu wakifika wakakaa, rather watu kuwa wanasimama au wanapiga magoti na vitu kama hivyo, ya, nadhani itakuwa kizuri zaidi. Tuko Mikocheni, si unajua tuko Mikocheni, kwa Mikocheni hapa kuna class fulani pia iongezeke.
Hauhitaji kuwa bilionea kumiliki kiwanja Kigamboni. Kigamboni kuna miradi mingi yenye mandhari nzuri na bei rafiki. Kwa shilingi milioni 4 tu unaweza kujipatia kiwanja Kigamboni Buyuni. Pia kwa shilingi milioni 8 tu unaweza kumiliki kiwanja Kigamboni Bohari. Lakini pia kwa shilingi milioni 20 tu unaweza kumiliki kiwanja Kigamboni Kimbiji Beach Plots, ukawa karibu na ufukwe wa bahari. Unadhani Kigamboni ni gharama? Fanya maamuzi sasa.